Yanga anaondoka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Tupo na Farahani, tupate mawili matatu kutoka kwake kwenye kile ambacho amekishuhudia kwenye 90 za mchezo husika. Mkulima, inakuwaje?
Fresh, inakuwaje?
Tuko vizuri?
Mungu mwema sana.
Umeenjoy soka?
Alhamdulillah, game ilikuwa poa sana. Ndio.
Kile ambacho ulikitarajia kabla ya mchezo ndicho ambacho umekishuhudia kwenye 90 za mchezo husika.
Kiukweli kutarajia kuona ambacho Yanga wamekifanya. Obviously ulikuwa unategemea kuona game ambayo ingekuwa ni si iliyochangamka sana. Ulikuwa unategemea kuona game ambayo watu wangekuwa wako slow, wanasomana sana, lakini game imekuwa tofauti. Namna ambavyo nilitarajia ni tofauti, kwa sababu Yanga kabla ya leo amecheza na Fountain Gate, amecheza na Dodoma Jiji, games ambazo huwezi kuita top games kwa level ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa nataka tuone mlima wa Champions League anaopanda vipi. Kwa hiyo leo kwenye Champions League umeona namna gani ambavyo Young Africans wamecheza dhidi ya the mighty TP Mazembe. TP ni moja kati ya timu kubwa sana, ina wachezaji ambao licha ya matatizo yote bado na experienced players, ama timu yenyewe ina experience kubwa kwenye hii michuano. Wameonyesha game kubwa sana dhidi ya TP Mazembe, na kikubwa zaidi ni namna ambavyo wakina Clement Mzize wame level up na wame step up kwenye game, ni kitu ambacho kimeimpress sana. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri sana nje ya matarajio. Mimi sikutarajia Yanga angefanya alichokifanya, so wame step up, wame level up, wamefanya kitu kikubwa sana leo.
Kwa alichokionyesha Clement Mzize na uzito wa mechi wenyewe, pengine kuna namna hivi umakini ulikuwa sio mkubwa kwake na kufanya afanye kile ambacho amekifanya. Anafunga goli mbili kwenye mchezo husika.
Top game kwa Clement Mzize. Wazungu wanasema redemption creates legends. Ndicho alichokifanya Clement Mzize, kwamba moments hizi haziji mara nyingi, nafasi hizi haziji mara nyingi. Alichokifanya, ameibeba game kwenye mguu wake, kichwa chake kikiwa kina utulivu, amefanya vitu vikubwa sana. Ametengeneza, amescore, amechezesha, amehold, amepress, amefanya vitu vyote kwa usahihi kwa asilimia kubwa sana. Kama kuna kitu ambacho tunapaswa kukizungumza kama taifa ni kumwona Clement Mzize akiperform katika level aliyokuwa nayo. Yanga Wydad walikuja msimu uliopita wakihitaji saini ya Clement Mzize. Kiasi ambacho walitoa, waliambiwa euro milioni 1 ndio inafaa kumchukua Clement Mzize, lakini kikawaida ungeona labda viongozi wa Yanga hawakufikiria pakubwa, lakini ukimtazama Mzize is such a baller, mchezaji ambaye unaona alichokifanya leo, talent ambayo ameionyesha, demonstration kubwa sana. Kwa hiyo wale watakaokuja tena, inaweza siwe tena euro milioni 1, itakuwa zaidi ya pale, kutokana na talent ambayo amekuwa nayo, uwezo ambao anauonesha. Na lazima pia upongeze, ukimzungumzia Mzize watu wanatakiwa kufahamu historia yake. Lazima uwapongeze wanachama wa Yanga kutokea Iringa, ndo ambao Dr. Mshindo Msolla ameenda kufungua tawi Iringa. Wanachama wa Yanga wakawaambia hatuna zawadi ya kuipa Yanga Afrika, lakini tunachoweza kukupa ni huyu bwana mdogo. Hii ni talent ambayo ipo hapa kwetu, ipeleke Yanga B, inaweza kaenda kufanya makubwa. Kwa Clement akachukuliwa Iringa, akaja Yanga B, amefanya kazi kubwa sana. Coach Mwinyi Zahera amefanya kazi kubwa sana. Leo hii Clement Mzize, it's him, ana live moments, talent kubwa sana. Na si faida kwa Yanga pekee, ni faida kubwa kwa taifa kucheza game kama hizi za Champions League dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya MC Alger, ndio sehemu ambazo unapaswa kuwa na unatengeneza kizazi jeuri ambacho kinaweza kaja kufanya makubwa baadaye.
Alama nne ambazo Young Africans wanazo kwenye kundi lao, pengine wanaweza kuwa na asilimia nzuri kiasi gani kuweza kufuzu hatua ya robo finali kwa namna ambavyo kundi lipo?
Al Hilal anatakiwa game ya baadaye, nafikiri ili Yanga na nafasi nzuri, Al Hilal anatakiwa ashinde dhidi ya MC Alger. Lakini mwisho wa siku unatakiwa ushinde mechi zako. Bado mechi mbili, ana mechi Mauritania, ana mechi nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo ni alama 6 ambazo wewe unatakiwa uzivune. Si hesabu za kwamba yule anatakiwa ashinde wewe ushinde, no. Go for 6 points. Ukifika alama 10 una nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo bado kundi liko jepesi, liko open. Yanga bado ana nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiki ambacho anajaribu kukionesha, nafikiri tu ni kwamba wakienda kwenye dirisha la usajili msimu ujao wanaweza kuwa na vitu vikubwa zaidi. Ukiona kuanzia dakika ya 70 ni kama anachoka, kwa sababu mwalimu ni muumini wa total football, ni pure German football. Kimbia, space, press, gegen pressing, counter, tembea, ndio kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kuna wakati unaona kama wanachoka, lakini to me watamaliza hii season vizuri na naamini wanaweza wakaenda kwenye knockout stages.
Tumalize na kile ambacho anaendelea kukiongeza kocha Sead Ramovic kwenye squad ya Young Africans.
Ameongeza kitu kikubwa. Though mimi naona Yanga wanahitaji nyongeza baadhi ya wachezaji. Nilichokiona wanahitaji washamweka hizo namba 2, lakini wanahitaji depth kidogo, hasa katika eneo Maxi hajacheza game nyingi. Unahitaji mtu ambaye unahitaji bado kijana. Walimhitaji Kelvin Nashon lakini baadaye ikashindikana, lakini unamhitaji mchezaji wenye umri mdogo kama Kelvin Nashon. Wamechukua winga kutokea Kongo, mchezaji mzuri ambaye atakuja kuongeza kitu. Soka la mwalimu linahitaji pumzi, pumzi kabisa, na wachezaji wengi waliokuwepo pale wametumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo unahitaji rotation. Rotation inahitaji wachezaji ambao ni fresh mind, fresh legs, ambapo watahitaji kufanya maboresho kadhaa, lakini so far so good. Wanaenda vizuri sana.
Bwana anatosha. Umeona performance yake.
Good performance kwa Kibwana Shomari. Lazima ujue Kibwana hajacheza kwa muda mrefu sana. Tangu coach Gamondi amekuja, amecheza dakika chache sana. Leo umemwona first half alianza kwa kuslow, lakini second half alikuwa na game nzuri sana. Na watu wanatakiwa watazame kitu ambacho Pacome alikuwa anakifanya, kama ulikuwa unamzingatia, kuna wakati alikuwa anashuka anamsaidia. Kwa hiyo Kibwana ni X factor, mchezaji mzuri ambaye ameonyesha kitu kikubwa hasa katika nyakati ambazo Kouassi yao anakosekana kutokana na issue ya majeruhi. Kwa hiyo tumi Kibwana anaonyesha kitu na ameshawahi kufanya hivi ambavyo anavifanya. Amecheza chini ya coach Nabi kwa mafanikio makubwa. Amecheza dhidi ya experienced players kama kina Juma Shaban, aka grab number akapata nafasi. Kwa hiyo bado nimeona ni mchezaji ambaye anaweza akafanya makubwa sana.
Baada ya kitambo kirefu Farhan, tumemwona leo Stephane Aziz Ki ametupia, amerejea kambani. Kiwango chake umekitazamaje? Pengine tuseme kumeanza kurejea kwa ubora wa Stephane Aziz Ki?
Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana, lakini bahati mbaya sana wazungu wanasema there is no great genius without mixture of madness. Wachezaji wote wenye talent kubwa sana wana udhaifu mmoja, kwamba nyakati ambazo unahitaji akuoneshe kitu akuoneshe, nyakati ambazo hutarajii ndo anaonesha. Kwa mfano game ya leo amefunga na ameassist, si ndio? Lakini ukitazama namna ambavyo Aziz alikuwa anaweka mipira kwenye nafasi ilikuwa ni superb. Alikuwa na game mbaya na game nzuri kwa wakati mmoja, lakini pale ambapo game ilikuwa nzuri ameifanya Young Africans iweze kuondoka na alama 3. Kwa hiyo kwangu mimi Stephane Aziz Ki ni X factor, never rule him out. Atakupa game moja mbovu, lakini ana uhakika wa kukupa moments. Kwa hiyo Aziz ni mchezaji wa moments, ni top talent, uwezo mkubwa na wanamuhitaji sana kwenye nyakati kama hizi, awe katika ubora mkubwa sana. Poa, fresh.